Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nimerudi tena katika kuelezea silaha ambazo tunapaswa kuzivaa kama Wakristo. Nilikuwa nimeishia katika silaha namba 3 kwa habari ya maombi, na sasa naenda silaha namba 4. Ni maombi hayo hayo, lakini hii ni maombi ya kufunga. Hii pia ni silaha muhimu sana ambayo muamini anapaswa kuivaa ili aweze kuzipinga hila za adui. Kwamba kuna wakati hatuwezi kupata matokeo katika maombi yetu ya kawaida. Kwa hiyo kama hatuwezi kupata majibu katika maombi ya kawaida, tutalazimika kufunga. Maana kufunga kuna vitu itabidi tujinyime ambavyo tulizoea kuvifanya ili tuweze kubaki katika utukufu wa Bwana. Kufunga na kuomba huachilia nguvu ya Mungu maishani mwetu. Kufunga na kuomba kunaachilia nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Kwa mfano, tuangalie Injili ya Luka sura ya 4, Yesu alipofunga pale, tuangalie sura ya 4 mstari wa kwanza. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, naye Yesu akiwa amevaa silaha ya kwanza ambayo nimeanza nao sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza utaona sasa hapo kwamba Roho Mtakatifu nimesema ni silaha ya kwanza ambayo muamini anapaswa kuivaa. Sasa Yesu akiwa amevaa silaha ya kwanza, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Roho Mtakatifu nimesema anatuongoza, anatujulisha mambo ya baadaye. Sasa Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaongozwa naye mpaka nyikani muda wa siku 40. Maana yake akafanyaje? Kuomba sasa huko. Maombi ya kufunga. Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi yote. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea katika nchi ya Galilaya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kufunga. Kufunga kunaudhihirisha utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Tunapofunga manake tumekubali kusulubisha mwili ili roho iburudike. Tumekubali kuunyima mwili na kuupa roho mahitaji yake. Tumekubali kuacha mambo ya mwili mazuri, tumekubali kutenda mambo ya roho. Jamani, Bwana asifiwe. Kufunga ni ishara ya kujikana na kuamua kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu alipo. Kufunga ni ishara ya kujikana na kuamua kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu mahali alipo. Ni silaha ya Mungu yenye nguvu nyingi. Ni silaha ya Mungu yenye nguvu katika kushinda kila kilichoshikilia maisha yako. Kuna magonjwa mengine, sikiliza, kuna wakati unaumwa kisukari. Umeambiwa kwamba moja mbili tatu inabidi ufanye hiki na hiki na hiki. Kuna wakati lazima uwe na imani, sikiliza. Yaani katika dunia hii sasa sisi kama Wakristo tunahitaji sana kuidhihirisha imani tulionayo. Sasa hivi ni jambo la kawaida sana mtu anarudi ibadani anasema eti anaumwa. Ni kawaida sana. Mtu analala nyumbani anasema ninaumwa, ni kawaida sana. Lakini tafsiri yake ni nini? Imani tayari ndani ya huyo mtu haipo. Katika Biblia kuna mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Yule mwanamke aliposikia habari za Yesu akasema nitaenda niliguse vazi lake alafu nitapona. Alipoenda akaligusa, alipona. Je, wewe ambaye leo unasema unauma unalala nyumbani, kwa nini usiende na imani yako kwamba naenda kanisani ninaumwa, lakini nitakapofika tu kanisani nitapona? Ni kwa nini? Ukija kuangalia utakuta imani hamna. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni waombe wa Kristo wenzangu, popote mlipo, Hebu turudi katika kumwamini Mungu. Bado Mungu ni yule yule. Ebrania 13 mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo hata milele. Yale aliyotenda zamani anaweza kutenda leo, hata kesho atatenda. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanaudhihirisha utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Silaha ya tano, jina la Mungu au jina la Yesu pia ni silaha muhimu ambayo Mkristo anapaswa kuitumia katika vita yake. Jina la Yesu. Majina yana maana na yana nguvu pia. Majina yana maana na yana nguvu pia. Jina la Yesu ni silaha yenye nguvu. Jina la Yesu ni silaha yenye nguvu na jina lina mamlaka. Kwa mfano, mimi ni mchungaji. Akaja mtu mbele yangu akaniambia kwamba mchungaji, nimetumwa na askofu wa jimbo, unapaswa kusimama huduma mpaka utakapomuona. Kama nina roho ya Mungu, nitakipima kile anachokisema, alafu kabla sijaendelea nitachukua hatua ya kumfuata askofu wa jimbo akaniambie ni kwa nini ametoa maamuzi hayo. Bwana asifiwe. Jina nitamfuata nikamuulize kwa nini ametoa maamuzi hayo. Lakini kama mimi ni mchungaji, akaja mtu ambaye ni raia, akaja mtu ambaye wala hata sio Mkristo, akaja ananiambia, Jose, inabidi usimamishe huduma. Siwezi nikamsikiliza. Jina lake haliniruhusu kukubali kile anachokisema. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Mungu linabeba nguvu za Mungu. Jina la Mungu linabeba nguvu za Mungu. Tunapolitumia jina la Yesu, tunadhihirisha kuwa hatutumii majina yetu wenyewe tunapokuwa katika huduma au kwa malengo yetu wenyewe. Tunakuwa tunamwakilisha Yesu mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira yote, hali zote, tunapolitumia jina la Yesu, maana yake tunakuwa tunawakilisha kwamba hatutumii nguvu zetu, bali tunatumia nguvu za Yesu au nguvu za yule aliyetupeleka. Na ndio maana huyu ambaye amekuja hajaja akasema kwamba simamisha huduma, amesema askofu wa jimbo amesema simamisha huduma. Manake ametumia jina la askofu, ametumia mamlaka ya mtu aliye juu yangu. Kwa hiyo hata sisi tunapotumia jina la Yesu, manake ni kwamba tunatumia mamlaka ya kwake kufanya yale ambayo tunafanyaje, tunayafanya. Jina la Mungu lina nguvu. Daudi alimshinda Goliati kwa jina la Bwana. Maana alimwambia Goliati, wewe unanijia ni kwa sime na panga na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Kweli tunapoona kwamba alienda kwa jina la Bwana majeshi na alishinda vita. Lakini pia Yesu alisema kwa jina lake tutatoa pepo. Kwa jina lake tutatoa pepo. Tunaona ni kweli tunapolitamka jina la Yesu, pepo yanatoka, magonjwa yanaondoka, vifungo vinaachiliwa. Why? Kwa sababu jina lina nguvu, jina lina mamlaka. Kwa hiyo hata katika vita yako litumie jina la Yesu. Kuna jibu katika jina la Mungu katika kila tatizo ulilonalo. Haijalishi ni tatizo gani, ni changamoto gani, utakapoamua kulitumia jina la Yesu, maana ni kwamba tayari Yesu anaingilia kwenye hilo tatizo, anaanza kushughulika nalo, anaanza kukufanyia wepesi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini silaha ya sita ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni silaha tosha inayoweza kutusaidia kupata ushindi wakati wa vita. Neno la Mungu ni silaha tosha inayoweza kutusaidia kupata ushindi katika vita. Neno la Mungu ni maelekezo ya Mungu kwetu. Neno la Mungu ni maelekezo ya Mungu kwetu. Kwa mfano, Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14 na 15. Yehoshafati katika mstari wa 12 alipenda kumuomba kwamba e Bwana, sisi hatuwezi, tunakutazama wewe peke yako. Kuna mtu pale Roho wa Mungu aliingia ndani yake. Alipoingia ndani yake akamwambia msiogope, maana vita si yenu. Akawapa maelekezo. Yale maelekezo hata kama Israeli walikuwa wamekata tamaa, kutokana na yale maelekezo walipata nguvu. Hebu ngoja tusome hayo mambo ambayo waliambiwa pale na yule mtu ambaye alikuwa ametokewa na Roho wa Mungu ambaye anaitwa Yahazieli. Akasema hivi: Sikieni Yuda wote, sikieni Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya nani? Ni ya Mungu. Kilichofanya vile ni kwa sababu Yehoshafati aliliona lile jeshi, alipima uwezo wao, akaona hatuwezi, akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, sisi hapa hatuwezi, hapa tumekwama. Mungu hakutaka kujidhalilisha, akasema mwanangu ameniamini, mwanangu ameniomba, hebu ngoja nishuke nizungumze naye. Alizungumza naye akamwambia msiogope, vita si ya kwenu, ni ya kwangu. Kuna wakati mwingine kuna vita unaiona mbele yako, unang'ang'ana kutafuta ushindi, lakini kumbe ni jukumu la wewe kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, hapa kuna moja mitatu mimi sielewi. Mungu atakwambia vita si ya kwako mwanangu, unajitesa tu. Neno la Mungu linaondoa hofu katika maisha ya mtu. Watu hawa waliposikia hilo neno la Bwana hawakuogopa tena. Walichoambiwa walikifanya, maana wamesikia neno la Bwana. Neno la Mungu linatupatia nguvu pale linaposikika masikioni mwetu. Jamani, haleluya. Sasa wewe unayesema unaumwa, umekaa nyumbani. Je, ukaa nyumbani utapona? Njoo kanisani usikie neno la Mungu ili upate uponyaji. Danieli aliposikia neno la Mungu akaambia hivi, Danieli 10 mstari wa 19, akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu, nikasema e Bwana, na aseme, kwa maana umenitia nguvu. Unapolisikia neno la Mungu unapata nguvu, lakini unaposikia maneno mengine ya watu nguvu zinakunyong'onyea, maana yamejaa uongo, yamejaa chuki, yamejaa fitina. Njoo usikie neno la Mungu ili upate nguvu za kiroho. Njoo usikie nini Mungu anasema na wewe. Njoo usikie jambo gani ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni upanga wetu wa kiroho. Kwa hiyo katika vita yetu tunapaswa kulitumia neno la Mungu. Tumwambie Mungu, husika mwenyewe mahali hapa. Tembea mwenyewe katikati yetu, usituache, usitupige, usitupungukie Bwana. Tembea katikati yetu. Neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni moto ulao. Tunapolitumia neno la Mungu litateketeza kila kitu ambacho kitajiinua mbele yetu. Jamani, haleluya. Neno la Mungu ni nyundo. Litaponda ponda kila kitu kitakachojiinua kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Neno la Mungu litaponda ponda vyote hivyo. Lakini pia neno la Mungu ni ulinzi. Mfano, wakati ule shetani alipokuja ili amjaribu Yesu, tunaona kwamba Yesu alitumia maandiko. Mara nyingi alikiri neno akisema imeandikwa, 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 imeandikwa. Adui zako anapokusingizia, je, nini ambacho kinatoka kinywani mwako? Ni neno la Mungu au ni nini? Bwana asifiwe sana. Ushindi uko mikononi mwako, ila ni wewe kuamua, ni wewe kusema kwamba Bwana, nimekubali kwamba ushindi uko mikononi mwangu. Hakuna atakayekuja kukulazimisha kwamba tumia mbinu hizi kupigana. Ushindi uko mikononi mwako. Na niko hapa kukupa silaha hizi ambazo Mungu amenishirikisha kwamba nikupe na wewe. Mungu akubariki sana.
Tafadhali tafadhali usisahau kusubscribe. Subscribe katika chaneli hii, lakini pia washirikishe na wengine video hizi wapate kujifunza nao huku waliko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.